Mkataba wa Young Africans wa kusambaza na kuzalisha jezi nilikuwa nakwambia hapa ambao waliingia ulikuwa ni wa 1.5 B. Umeelewa? So Simba leo wamekuja kuimprove pale ambako Young Africans wameishia. Ni revolution. Ni revolution, ni mapinduzi makubwa sana, na binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hii fursa, kwa kunipa hii nafasi kuja kuwa sehemu hii ya historia ambayo klabu ya Simba wamekwenda kuiandika hii leo. Ni mkataba mkubwa sana, ni mkataba mkubwa sana, mkataba ambao utakwenda kuleta mapinduzi makubwa in terms ya kutengeneza jezi na kusambaza jezi za klabu ya Simba. Ukiangalia Simba walikotoka, walipo na wanakoelekea, unaona kuna mapinduzi makubwa sana ambayo wanafanya. Tumeona ukuaji mkubwa sana, tumeona kwa mara ya kwanza Simba wanapata huu udhamini wa kutengeneza na kusupply jezi. Ulikuwa ni mkataba wa milioni 400. Umeelewa?
Mwaka 2019.
Yes, mwaka 2019 mkataba wa milioni 400, lakini umekuwa ni mwaka jana tu wakati Vunja Bei anaingia mkataba na Simba ukiwa ni mkataba wa bilioni 1. Tayari sasa hivi mkataba ambao Simba wanaingia hii leo ni mkataba wa bilioni 2 kwa mwaka, ni times 2 wa mkataba ule ambao Simba wametoka kumaliza wao pamoja na Vunja Bei.
Kwa maana ya miaka miwili watavuna bilioni 4.
Yani kila mwaka watakuwa wanaingiza bilioni 2 kwa maana kwa miaka miwili maana Simba watakuwa wanavuna bilioni 4. Umeelewa? So unaona ni kitu kikubwa sana, na ninachokifurahi ni kwamba hii dabi ya Kariakoo kila mmoja ataka kuimprove kufanya zaidi ya kile ambacho mwenzake anakifanya. So umeelewa? Yes, na mimi nimekuwa nikizungumza mara nyingi kwamba dabi ya Kariakoo ni mechi ambayo inachezwa kila siku inayokwenda kwa Mungu. Ukiangalia Yanga waliingia mkataba pamoja na GSM, mkataba wa kusambaza na kuuza jezi pamoja na kutengeneza vitu vingine. Waliingia mkataba wenye thamani ya 1.5 billion, sawa, ambako kutakuwa na ongezeko Kwa mwaka, ambako kutakuwa na ongezeko la asilimia 10 katika kipindi cha miaka mitano, ambao mkataba ulikuwa na thamani ya 9.5 bilioni 9.5 kwa miaka mitano.
Ambao ni kwa mwaka pia. Mitano.
Umeelewa? Sasa unaona Simba wameongeza pale kwenye mkataba wa Young Africans kutoka 1.5 wao wamepata bilioni 2 kwa mwaka. Umeelewa? So unaona ni kitu kikubwa sana. Kila mmoja anajaribu kumimprove mwenzake kwa kila siku zinavyokwenda, na binafsi ni vitu ambavyo natamani kuviona kwenye mpira wa miguu kwamba watu wawe wanaiga vitu vizuri, watu wawe wanaiga vitu chanya kwa mustakabali ya maendeleo ya mpira wa Tanzania.
Wakati wakiongea viongozi walizungumza kuhusiana na ubora. Kuna vitu vitatu ambavyo vimezungumzwa: ubora, lakini pia kupeleka hizi bidhaa vijijini kabisa na kwenda kuendana na wakati. Na kwa namna moja ama nyingine unafikiri kuna urahisi kiasi gani sasa kuwafikia kule interior kabisa mashabiki wa Simba?
Ambacho mimi nimefurahi kutoka kwa Sunderland, the only one, ni kwamba ameangalia matatizo ya Simba when it comes kwenye kuzalisha na kusambaza jezi. Umeelewa? Amekaa amestudy, kwa sababu yeye ni mdau wa muda mrefu sana in terms ya kusambaza jezi. So ameangalia changamoto iko wapi kwa mtu ambaye amepita, kwa maana ya Vunja Bei. So amekuja na majibu, amekuja na solutions. So yale majibu, yale maswali yote ambayo wana Simba walikuwa nayo kwenye jezi ambazo zimepita in terms ya quality, in terms ya upatikanaji wa jezi. Umesikia mashabiki wa Simba walikuwa wanalalamika kwamba jezi zilikuwa zinachelewa sana. Umewasikia Sunderland ndio wenyewe wanavyozungumza kwamba majuma yaliyopita walikuwa nje Kuingia mkataba na makampuni makubwa ambayo yana uzoefu, lakini pia quality in terms ya kudesign na kuleta quality ya jezi ambazo zinaendana na Simba ya mwaka 2023 pamoja na malengo makubwa ambayo klabu ya Simba wako nayo. So ukiwasikiliza unaona kwamba kila ambacho wana Simba wanatamani kukiona kwenye jezi zao, unaona Sandaland anakwenda kuwapa majibu ambayo wana Simba wanayategemea.
Lakini mzee wa Jambia, kuna tetesi zilikuwa nazungumzwa, maneno yalikuwa yanazungumzwa kwamba kuna namna ambavyo wanamlaumu pia Vunja Bei. Kipindi chake ambacho alikuwa anafanya hizi shughuli alikuwa anakwamishwa na uongozi ambao ulikuwa unashindwa kuprove mapema bidhaa. Kwa hiyo ucheleweshaji wake ulikuwa unatokana na uongozi wenyewe kuto kufanya vitu kwa wakati. Unafikiri kama hizo rumors ambazo zilikuwa zinazungumzwa zinaweza karekebishwa hapo baadaye kutokana na jinsi ambavyo unaweza kuzungumza
Kuprove vitu gani?
Jezi tunataka hii kwa wakati ambao unatakiwa.
I don't know, kwa sababu mandate ya kuzalisha na kusambaza alikuwa nayo Vunja Bei. Umeelewa? Sasa sijajua uongozi ulikuwa unaingia kwenye eneo gani, lakini muhimu leo hatutaki kurudi huko nyuma. Sawa, tunataka kuangalia hiki ambacho kimekwenda kutokea hii leo, na Sandaland wenyewe wamesema wanakwenda kujibu maswali yote ambayo Simba, mashabiki wa Simba na wanachama walikuwa nayo in terms ya quality na kuzalisha na kusambaza jezi za klabu ya Simba.
Inaleta tafsiri gani sasa kwa ukuaji wa soka letu Tanzania, hasa timu zetu za Kariakoo ambazo tunaweza kusema kwamba zimechelewa sana kukua na kufikia huko kutoka 2019 kutoka milioni 400 mpaka bilioni 2? Inaleta tafsiri gani?
Simba na Yanga always kila mmoja anajaribu kumimprove mwenzake. Umeelewa? Kila mmoja anajaribu kumimprove mwenzake. Kwa mfano, ukiangalia katika miaka 4 hii iliyopita, sawa, Simba alikuwa anafanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa, na changamoto kwa Young Africans ilikuwa wao kutofanya vizuri kwenye hayo mashindano ya kimataifa, na wakawa wanaambiwa wao wanajifunza kwa kile ambacho mnyama Simba Anakifanya.
anakifanya.
Wamejifunza na wao haijawachukua sana muda mrefu. Wamejifunza, wamefika fainali. Umeelewa? Mkataba wa Young Africans wa kusambaza na kuzalisha jezi nilikuwa nakwambia hapa, ambao waliingia ulikuwa ni wa 1.5B. Umeelewa? So Simba leo wamekuja kuimprove pale ambako Young Africans wameishia. So unategemea baada ya mikataba hii, baada ya Young Africans mkataba wa miaka 5 wao na GSM, ina maana demand itakuwa ni kubwa. Yeah, demand itakuwa kubwa kutokea pale kwenye bilioni 5. Simba Sports baada ya mkataba huu kuisha na Sandaland, maana yake anayekuja kuwekeza ataanzia pale kwenye bilioni 4 kwenda mbele. So ni timu ambazo kila mtu anajaribu kumimprove mwenzake, na of course ni kitu kizuri kwa mustakabali wa maendeleo ya mpira wa nchi. Ambazo kila mtu anajaribu kumimprove mwenzake, na of course ni kitu kizuri kwa mustakabali wa maendeleo ya mpira wa nchi.